Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa ni Septemba 15, 2022. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio. Niko katika wasaa wa Kurunzi, sehemu pekee tunakuangazia masuala mbalimbali ya kisiasa. Leo tutakwenda kuzungumzia juu ya hali ya demokrasia katika nchi za Afrika Mashariki mara baada ya uhuru hadi sasa, ikiwa ni kuelekea maadhimisho, ikiwa ni siku ya maadhimisho, bila shaka maadhimisho ya demokrasia ulimwenguni. Na hapa tuko naye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo katika Tanzania bara, si mwingine ni Madam Dorothy Semu. Tuko naye hapa, atakwenda kutufafanulia mambo kadha wa kadha kuhusiana na hali ya demokrasia katika nchi za Afrika Mashariki. Bila shaka pia unaweza kuchangia nawe pia kupitia namba zetu 0736060706, 0736060706 kupitia Mlimani Radio 106.5 na kwenda unaweza kutoa maoni yako, lakini pia kama una swali kwa Madam Dorothy Semu pia unaweza ukauliza. Karibu sana Madam Dorothy Semu.
Asante sana, nimefurahi kuja tena Mlimani TV na pia Mlimani Radio. Asante.
Shukrani sana. Bila shaka nikupe pole pia kwa uchovu kutokana na majukumu ya kuijenga taifa, tunasema hivyo.
Asante. Asante. Asante, nashukuru.
Sawa, madam, tuanzie hapa sasa kwa kuangazia hali ya demokrasia kwa nchi za Afrika Mashariki kwa sasa ikoje mara baada ya uhuru kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki.
Asante sana. Kama unafahamu sasa hivi Afrika Mashariki tuna nchi karibia ya 7, lakini kwa uchache tunaona ni demokrasia ambazo zinajitahidi kukua, zinajitahidi kuimarika pamoja na kukumbwa na changamoto nyingi za kudumaa. Tulitamani tuwe tumefika mahali ambapo sote demokrasia zetu zinakuwa zinaakisi ukuaji wa hali ya juu, uimarishaji wa taasisi mbalimbali ambazo zinatakiwa ziwepo ili kuona mifumo ya kidemokrasia inalindwa, inaheshimiwa, vyama vinakuwa. Lakini tunajifunza pia kwa sababu tumeona kwa mfano nchi ya Kenya, tumeona miaka kama 20 iliyopita walivyopigania kupata katiba mpya, walivyoanza kufanya chaguzi, walivyopata changamoto ya kuwa na maafa ndani ya nchi. Lakini mwezi uliopita tumeona jinsi ambavyo wamefanya uchaguzi ambao umefanyika kwa hamasa kubwa, umefanyika kwa uwazi, na sote tumekuwa tukishuhudia na kufurahia kuona jinsi demokrasia yao inavyokomaa na jinsi wanavyoheshimu mihimili mbalimbali kama vile mahakama, na hatimaye sasa wamepata na kuweza kumwapisha rais wao. Kwa hiyo naona kama Afrika Mashariki tunaweza, kama Kenya wameweza, tunaweza na sisi Afrika Mashariki kuwa na demokrasia bora, demokrasia za kupigiwa mfano, demokrasia ambazo wananchi wetu watazifurahia na ambazo zitasaidia na kusogeza maendeleo kwa haraka zaidi.
Na pengine hii ilikuwa ni kwa ujumla. Sasa tukiangazia kwa hapa nchi yetu ya Tanzania, tangu uhuru mwaka 1961 hadi sasa, hali ya demokrasia tunaweza tukaizungumzia kwa namna gani?
Demokrasia yetu tangu uhuru imepitia phases mbalimbali. Tumeona wakati tukiwa na Jamhuri ya Tanganyika, tumeenda Jamhuri ya Muungano, tumeenda cha nchi ya chama kimoja, hatimaye 92 tukaamua kuwa nchi ya vyama vingi. Na tumeona sasa tunahesabu takriban miaka 30. Tuna vyama 19 vya siasa. Tumeshiriki chaguzi takriban 6 za vyama vingi. Tunaona demokrasia ilikuwa inakuwa, lakini wengine wanasema inadumaa. Mimi naona inajongea kidogo kidogo. Tulitamani iwe imefika mbali, lakini tunaona inajongea. Kwa hiyo inahitajiwa iwekewe mazingira bora, iendelee kuchanua, ikue, iwekee misingi, ilindwe kisheria, na pia tuwe na watu imara na taasisi imara ambazo zitahakikisha zinailinda demokrasia. Na jingine ambalo ni muhimu, demokrasia isiachiwe Kuwa shughuli ya wanasiasa tu. Wanasiasa hapa tuko kwa niaba ya wananchi. Wananchi wa nyanja zote, taasisi zote zinazohusika kwenye kulinda demokrasia ni paswa wawepo, waisaidie kuijenga, kuiboresha, kuikosoa ili iweze kwenda kwenye mstari na hatimaye tufurahie matunda ya demokrasia pana zaidi.
Umesema kwamba kwa sasa wapo ambao wanasema pengine demokrasia inadumaa, lakini ukasema inajongea jongea. Sasa hapo pengine tuanzie hapo kwenye kujongea jongea, ni vitu gani ambavyo unaona kwamba imejongea jongea au imepiga hatua? Vitu gani ambavyo vimechochea sasa demokrasia yetu kuweza kufikia hapa ilipo? Labda tuanzie kwa upande chanya
Kwa upande chanya, kwanza tumeweza kuweka wagombea kadhaa wa urais. Wananchi wameweza kuwa na choice. Hatujawahi kuwa na mazingira ambayo labda mtu alitamani kugombea urais akanyimwa. Kwa hiyo wananchi wameweza kuwa na choice, kuwa na hamasa ya kuchagua, na tumeona kwa mfano 2015 uchaguzi uliendelea kuwa wa hamasa zaidi, na hatimaye upinzani tukapata asilimia kubwa karibia 44 kati ya zilizopigwa. Kwa hiyo ikawa ni hatua kubwa sana sisi kwetu ukilinganisha na miaka mingine kwamba mgombea urais alikuwa anapata asilimia za chini zaidi. Kwa hiyo hapo unaona upinzani uliendelea kuimarika, watu wameendelea kutuelewa na wagombea wamepata uungwaji mkono na watu wengi. Lakini tumeona pia kwenye pande za bunge pia 2015 tulikuwa tuna wabunge wengi zaidi kutoka upinzani, lakini sasa kujongea kumeanza hapo katikati 2020 tunaona tumeenda chini, wabunge wa upinzani ni wachache sana. Tunao wabunge wa majimbo 6 ukikompea na 2015. Vile vile kwenye nyanja za udiwani, kwenye nyanja za kusimamia halmashauri zinazosimamiwa na upinzani zimepungua, na sidhani kama zipo, nafikiri hamna kabisa halmashauri inayoongozwa na upinzani, ingawa tumepata madiwani hapa na pale, ambapo tulitegemea tukitoka 2015 twende 2020 labda tungekuwa na viti vingi vya wabunge wenye majimbo kutoka upinzani bungeni, viti vingi vya wanawake ambao wameweza kupata majimbo bila kujali whether wametoka chama tawala au chama cha upinzani, viti vingi vya wanawake wa madiwani, wengi ambao wangeongoza halmashauri kwa mfano. Kwa hiyo ni kama tulikuwa kama tunatazama grafu tulitegemea iwe inaenda ikipanda, lakini ilipanda alafu ikaanza tena kushuka. Kwa hiyo ni wakati pia wa sisi wenyewe tunaopigania demokrasia kila siku, wana demokrasia, kujitafanyia tathmini na kuona ni mambo gani ambayo tunastahili kuyaboresha ili kwanza tulinde faida kubwa tuliyoipata mpaka sasa, lakini tusiporomoke zaidi. Halafu tuweke mifumo na misingi ambayo itahakikisha kwamba demokrasia yetu itaendelea kupaa na kuendelea kuwakilisha na wananchi kuifurahia na kushiriki kikamilifu bila kuachia kuona kwamba hii kazi labda ni ya wanasiasa tu au taasisi fulani za kupigania demokrasia, kwamba ni jukumu letu sote sisi kama wananchi kuhakikisha tunailinda, tunaitetea na tunadumisha demokrasia yetu.
hapo kwenye wananchi, jamii, pia vivyo hivyo kwa taasisi zingine. Hatuwezi kuacha kuizungumzia taasisi ama unaweza ukasema pia tasnia ya habari, vyombo vya habari. Kipindi cha nyuma na kwa sasa, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kipindi cha nyuma vyombo vya habari havikuwepo kwa wingi, lakini tukitazama kwa sasa kumekuwepo na idadi kubwa sana ya vyombo vya habari. Uwepo wa vyombo vya habari kwa wingi, je, ni kwa namna gani pengine labda umeweza kusababisha hali ya demokrasia kubadilika ama kuendelea ama kushuka kwa sasa hivi?
Ni kweli teknolojia imesaidia kukua kwa haraka kwa vyombo vya habari. Teknolojia imesaidia kurahisisha. Zamani tulikuwa lazima uconnect cable ili uone TV, siku hizi kuna online TV, simu yako tu unabonyeza bando lako unaona TV na redio unasikiliza kwenye simu. Kwa hiyo ule ukuaji pia umepelekea kuwa na vyombo vingi vya habari, na vyombo vya habari vimekuwa vikifanya kazi kubwa ya kuelimisha wananchi kuhusu demokrasia, mambo mbalimbali yanayoendelea katika kuijenga demokrasia yetu, chaguzi mbalimbali za kisiasa, mabadiliko kwenye mifumo. Kwa hiyo imechangia kupasha habari wananchi, kuwaelimisha, Kuwapa taarifa kuhusu kitu gani kinachoendelea katika ujenzi wa demokrasia. Na wakati mwingine hata taarifa zimekuwa sio nzuri, kama wakati wa chaguzi, nani amekosa, nani amepata, lakini wananchi wameweza kupata taarifa hizi kwa haraka zaidi ukilinganisha na nyakati za nyuma kidogo. Lakini kukua huku pia nako kuna changamoto, na sasa hivi tuna taarifa zinaitwa fake news, nazo ni nyingi. Kuna watu kunukuliwa vibaya navyo ni kwingi, lakini muhimu ni kuona kwamba vyombo vinaendelea kuwa sehemu ya kuikuza hii demokrasia, vinafanya kazi zake kwa ujasiri, kwa uhuru mkubwa, kwa sababu watu wanategemea kupata taarifa kutoka kwao, na pia inasaidia hata ile kupata mchangamano, tuseme dialogue, kwa sababu siku hizi unaweza ukawa unaangalia chombo cha habari kwenye simu yako, ukaweza kutuma message, ukaweza kuuliza swali, ukaweza kutoa maoni. Kwa hiyo imekuwa pia ni sehemu ya kutuletea mrejesho. Je, wananchi wanafikiria nini kuhusu demokrasia? Wananchi wanafikiria nini kuhusu chama fulani cha siasa? Kwa mfano, habari yako ikaripotiwa, unaweza kwenda ukasoma comments kwamba wanaonaje unachokifanya, wanafikiria ni nini. Wengine saa nyingine tumekuwa tukipata taarifa za matukio, changamoto hata wanazopitia za kidemokrasia kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo ni muhimu vyombo vya habari vikashikilia mafanikio, vikahakikisha vinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, ili haya mafanikio tuyaongeze na kuyaboresha zaidi, na wananchi wajione kama ni wajibu wao kufanya kazi na vyombo vya habari, kupokea taarifa, kuwapa mrejesho na kuwa sehemu pia ya kuitetea demokrasia kupitia vyombo vya habari.
Na huyo ni Madam Dorothy Semu, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara. Mtazamaji, bado tupo tukijaribu kuangazia juu ya hali ya demokrasia katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki mara baada ya uhuru hadi sasa. Mimi ni Justin COSSAN, nikukumbushe pia unaweza kuchangia maoni yako kupitia namba zetu 0736060706, 073606. Tuma maoni yako, lakini pia unaweza ukapiga simu, lakini pia kama una swali basi unaweza kuuliza. Bado tupo naye hapa sasa, maana bado kwenye uhuru sasa tuangazie uhuru wa vyombo vya habari. Pengine umesema kwamba jamii pia inapaswa kushirikiana pia na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inakuwa. Lakini nini sasa serikali ifanye pengine kuhakikisha kwamba vyombo vya habari navyo vinahusika kwa kiasi kikubwa, kama tunavyofahamu kwamba tunapozungumzia demokrasia hatuwezi kuacha kuzungumzia uhuru wa vyombo vya habari. Nini sasa serikali ifanye ili vyombo vya habari vichangie kwa kiasi kikubwa demokrasia yetu nchini?
Asante. Kwanza ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vya habari vinapewa nafasi ya kufanya kazi zao kwa uhuru, kwa weledi, na vinalindwa, pamoja na kuwa guided kama kuwekewa wigo, lakini pia iwe ni sehemu ambao wanaweza kuwa innovative kutokana na teknolojia tuliokuwa nao, kuanzisha vitu tofauti tofauti, lakini wakiwa katikati ya maadili yao. Tuna sheria ya vyombo vya habari na maudhui ambao kwa namna moja au nyingine imekuwa ikivifinya vyombo hivi na kuweka katika sintofahamu. Ni muhimu kwamba tukahakikisha kwamba hivi vyombo vinafanya kazi kwa uhuru na vinaweza kulinda, kuripoti masuala mbalimbali ya demokrasia, kutoa mawazo na maoni, kuwa kama mrija au barabara ya kuleta mrejesho wa wananchi kwa serikali na maelekezo ya serikali kwenda kwa wananchi. Kingine ni pia wananchi wanategemea vyombo vya habari viendelee kuwapa taarifa sahihi, taarifa sahihi, taarifa za ukweli, taarifa ambao hazipotoshi mambo yanayotokea. Kwa hiyo ni kuendelea kuwaelimisha au kuwapatia waandishi wetu na watu wote ambao wameingia kwenye tasnia ya habari kuhakikisha kwamba kazi zao zinafanyika huku wakihakikisha kwamba taarifa zinakuwa ni taarifa sahihi, taarifa muhimu, taarifa ambazo hazitaleta taharuki kwenye jamii, na hata kama ni kule taarifa ambazo sio nzuri sana, zitawapa watu aidha mafunzo, Zitakuwa zinawafundisha, zitakuwa zinaelimisha na kuwapeleka kwamba suluhisho gani linatakiwa lifanyike katika hali moja au nyingine.
Shukrani sana. Kwa siku za hivi karibuni, unaweza kusema kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa sana ama wimbi kubwa sana la vijana kujiingiza katika siasa. Tunaona sasa hata CCM, chama tawala, tayari kuna umoja wa vijana wa CCM, UVCCM, lakini pia ninyi kama ACT Wazalendo kuna ngome ya vijana. Pengine ongezeko la vijana katika siasa limechangia vipi kukua kwa demokrasia sasa nchini?
Asante. Taifa letu ni taifa la vijana. Vijana kuanzia miaka 18, vijana chini ya miaka 35 ni 70% ya watu wote nchini. Kwa hiyo tunategemea vijana wawepo kwa wingi sana kwenye kila mfumo na kila nyanja ya demokrasia. Kwa bahati nzuri sana vijana wa kizazi hiki wamekuwa na teknolojia. Sio kama sisi tulikuwa sisi hatuna TV majumbani. Lakini vijana wa sasa wamekuwa na teknolojia, wamekuta yani taarifa ziko kiganjani mwao. Kwa hiyo wanakuwa huku wakiona demokrasia na mambo mbalimbali yanavyofanyika kwa wenzetu, demokrasia nzuri, demokrasia pana, demokrasia zilizominywa, wamekuwa wakiona udikteta. Kwa hiyo ni vijana ambao kiakili wako exposed na aina nyingi za demokrasia. Kwa hiyo ninaamini ndani ya kila kijana kuna matamanio ya kuona demokrasia ya aina fulani, na kwa vile wana matamanio hayo watataka kushiriki kwenye demokrasia ya nchi yao. Kwa hiyo ni kwamba sisi kama vyama, sisi kama wanasiasa tuwaone kwamba tumepata vijana wenye malengo makubwa, wenye matamanio makubwa, lakini wenye wigo mpana wa kuona demokrasia za aina mbalimbali duniani, fursa ambayo wengine hawakuipata huko nyuma. Kwa hiyo tutapata vijana ambao wako very ambitious, wanataka kufanya siasa. Tutapata vijana ambao wanataka kufanya siasa za tofauti, na tutapata vijana ambao wanataka kui-challenge mifumo ili iboreshe. Kwa hiyo ni lazima tuwe tayari kwenda na hali zote hizo, huku tukiwapeleka kwenye ile demokrasia ambao wote tunaitazamia na kuitegemea. Ingawa kutakuwa kuna aina mbalimbali za mafikiri ya kidemokrasia, lakini ni vizuri tukawasaidia ili tuende kwenye kujenga demokrasia ambayo itatuhudumia sisi na vizazi vijavyo, na itashikilia yale mambo ambayo ni tunu kwetu za kitaifa: umoja, ushikamano, upendo na kuheshimiana.
Ni umesema sasa tushikamane kuweza kuwaongeza vijana. Ni vitu gani tuvifanye ili sasa vijana kwa namna moja ama nyingine watumike katika kuikuza demokrasia yetu? Tumekubali kwamba tuwashawishi vijana waingie katika siasa. Je, wakishaingia siasa bado kuna ukasumba kwamba siasa, ukiingia katika siasa ni rahisi sana kupata fedha, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa ni wimbi kubwa sana la vijana wanaamini hivyo. Sasa nini tukifanye ili sasa vijana wetu waingie kuwa wanasiasa wazalendo?
Huwezi kuepuka matamanio ya vijana kuja kwenye siasa, aidha kupata fedha au kutumikia. Utapata hizo tofauti mbili. Kikubwa ni sisi kama vyama vya siasa kujenga mazingira wezeshi kwa vijana, kukuta mazingira ambayo yanawakubali, yanawakuza, yanawapa fursa ya kushiriki kikamilifu, tukianzia kwenye nyanja za uongozi, nyanja za kujitolea kwenye vyama, nyanja ya kufanya shughuli mbalimbali kisiasa. Na lingine muhimu, kwa vile tuna kundi kubwa la vijana, tusisahau vijana wanawake na vijana wenye ulemavu. Tujenge mazingira ambayo wote watafanya kazi pamoja kwa maslahi mapana ya demokrasia. Mwisho wa siku ni kazi ya kijana mwenyewe kujijenga kwenye njia sahihi. Unaweza ukaweka fursa zote hizo, lakini bado vijana akaingia tamaa. Lakini hatuombei twende njia hiyo. Tunatamani vijana wote wanaokuja kwenye mfumo wa siasa watakuwa wanaangalia hali halisi iliyoko kwenye siasa yetu. Kama ni kusema ni kufanya kazi kwa bidii kuwa mbunge, tunaweza kuwa na wabunge 300 tu, lakini haimzuii yeye kufanya kazi kwa bidii kufikia yale matamanio yake ambayo yeye kama kijana labda alitamani awe diwani, alitamani awe mbunge, hata kuiongoza nchi. Kwa hiyo tunaamini tutawajengea mifumo ambayo itawakuza, itawalinda na itawaona wao kama sehemu ya hivi vyama na sio kama watu ambao wako pembeni. Ndio.
Shukrani sana madam. Sasa tuangazie kwa siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia moja ya nchi za Afrika Mashariki, Kenya, ikijiingiza katika uchaguzi hata kuweza kupatikana kwa William Ruto. Mchakato mzima wa uchaguzi umeweza kufanyikaje sasa katika kuzingatia demokrasia? Tunaweza tukauzungumzia kwa uchache, umeweza kufanyika kwa namna gani kwa kuzingatia ile misingi ya demokrasia?
Asante. Kwanza kimoja kikubwa ambacho nimejifunza kwa wenzetu wa Kenya, wenyewe walikuwa na utashi wa kisiasa, utashi wa kubadili mifumo yao ya demokrasia, kuiboresha, na matamanio hayo yaliyopelekea wao kupata katiba mpya mwaka 2010, lakini wakaendelea kuboresha mifumo. Kwa mfano, wakawa na tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya ambao wamejaribu kuijenga ikawa tume huru, tume imara, tume inayofanya kazi zake bila kuingiliwa. Wamejitahidi kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinapewa uhuru wa kufanya kazi zao bila kuingilia. Wamejitahidi kuweka nafasi ya kuwa na wagombea huru ambayo haimlazimishi mtu kufungwa na chama cha siasa, haimfungi kwenye matakwa ya wanasiasa. Maanake wakati wa uchaguzi mambo mengi yanatokea, wengine huwa wanakosa nafasi za kuteuliwa, wengine huwa wanaondolewa kwenye vyama. Kwa hiyo imewapa uhuru mwananchi aweze kugombea katika nyanja tofauti tofauti. Lakini lingine ambalo ni kubwa, naona ni somo kubwa kwetu, ni mfumo wa haki, mifumo ya mahakama, mifumo ya kuheshimu iwapo hujaridhika na uchaguzi, unakwenda kushtaki, unasikilizwa na hukumu inatolewa. Na pale hukumu inapotolewa wanaheshimu maamuzi ya mahakama. Hiyo ni kipimo kikubwa sana cha kukua ukuaji wa demokrasia, kwamba watu wanaweza kuheshimu kwamba nimeshindwa au sijafurahia hukumu, lakini ninakubali kwamba huyu aendelee kuongoza, na kazi sasa yani ya kuongoza nchi inaendelea. Lakini pia tunaona ushindani wa vyama, tunaona ushirikiano mkubwa wa vyama vya siasa. Vyama vimeweka pembeni tofauti zao, vimeamua kufanya kazi. Tumeona tulikuwa tuna pande mbili, Kenya Kwanza na upande mwingine wa Azimio la Umoja, na kote kulikuwa kuna vyama zaidi ya 10 vimeungana kila upande kufanya kazi pamoja kwa maslahi mapana ya kupata kiongozi wa nchi, kupata viongozi wa majimbo au magavana, kupata ma MCA, kupata wabunge. Kwa hiyo tunaona watu wakifanya kazi pamoja kwa imani, wakitafuta mema nchi yao, inawezekana. Na sisi tumeendelea tukifuatilia na tumepata hiyo opportunity. Tumeona pia jinsi ambavyo vyombo vyao vya habari vimekuwa huru kuripoti uchaguzi bila kuzuiwa, bila kufichwa fichwa, bila kusikia mwandishi wa habari amepigwa, mwandishi wa habari amezuiwa kufanya hiki. Lakini kingine ambacho nacho ni funzo kubwa kwetu ni matumizi ya teknolojia kwenye chaguzi zetu, matumizi sahihi ya teknolojia kwenye chaguzi zetu. Tumeona wenzetu wa Kenya, mawakala waliruhusiwa kuingia na simu kwenye vyumba vya kuhesabia kura, lakini waliruhusiwa kupiga picha zile form zile pamoja za matokeo 34A, kwenye matokeo yalipotoka ziliwekwa kwenye mtandao wa tume. Kwa hiyo kila mtu popote alipo, kama ni mwanahabari, kama ni mwananchi, kama ni mgombea, aliweza kwenda na kuangalia matokeo ya kinachoendelea eneo ambalo ana interest nalo, eneo ambalo alikuwa anapiga kura au mgombea ambaye alikuwa anapiga kura, kujua ni nini matokeo ya uchaguzi. Na hii itasaidia, itaondoa rabsha nyingi tunazoziona wakati wa uchaguzi, wakati wa kutafuta kura, nani ameshinda, kunakuwa hakuna kigugumizi. Na kama una changamoto unaweza kwenda kuhoji swala hilo mahakamani. Na kingine pia ni ruhusa ya kujumlisha matokeo. Walipewa nafasi ya kuwa na hizi tallying centers. Kwa hiyo hata pale mtu anapolalamika au ameona hitilafu kwenye matokeo yake, anahoji akiwa na takwimu, anahoji akiwa ameshikilia ushahidi wa aina fulani.
Kwa hiyo nafikiri ni funzo zuri. Funzo lingine ambalo naona kubwa ni kwetu sisi kujua kwamba inawezekana. Maana zamani tulikuwa tunaona kama sisi hatutoweza, lakini kama wenzetu wameweza, na sisi tunaweza kwa kuangalia mifano na ni jirani hapo. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuwa na chaguzi huru, chaguzi za haki, chaguzi ambazo ni za kupigiwa mfano na wananchi wakaona kweli hapa tunafanya uchaguzi ambao utatuletea tija.
Sasa hapo pengine labda kwa sisi Tanzania ambao pengine 2025 tunatarajia kuingia kwenye uchaguzi, ni vitu gani pengine ambavyo umeviona kupitia uchaguzi wa Kenya tungevidonoa tukaviweka pale katika uchaguzi wa 2025, basi inawezekana na sisi tukatengeneza historia kama walivyotengeneza wenzetu?
Asante. Kwanza mimi kitu ambacho ningependa kuona ni uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Tume ambayo itafanya kazi kwa uhuru, tume ambayo itakuwa na watumishi wake mpaka ngazi ya msingi na sio watumishi wa kuazima. Tume ambayo itakuwa na makamishna ambao wamepatikana kwa njia ya ushindani, kwa njia ya uwazi, na baadaye wanapoenda kuteuliwa kwenye nyanja za juu wanakuwa wamepitia mchujo ambao watu wengi wameuona na wameuhakiki na wamekubaliana nayo. Tume ambayo itasimamia uchaguzi ambao tutakuwa na access, tutakuwa na nafasi ya kuona matokeo, ya kuona fomu za matokeo, ya kuwa na mawakala wenye uhuru kwenye vyumba vya kupigia kura. Tutakuwa na wagombea ambao hawatatupwa nje kwenye nyanja za awali kabla ya hata kupigiwa kura. Watu watajiamini kwamba ninashiriki uchaguzi bila kuwa na hofu au ya kukatwa jina au ya kufanyiwa rafu zozote. Lakini lingine nitatamani kuona uchaguzi ambao vyombo vya habari vina uhuru wa kuripoti uchaguzi, mwenendo wa uchaguzi bila kuwa na hofu, bila kuwa na upande, bila kuona kama vinanunuliwa au vinarubuniwa. Na sasa teknolojia yetu imekuwa sana, tuna vyombo vya aina nyingi vya habari, kwa hiyo vyote kwa ujumla yake vipate hiyo fursa ya kutuambia na kutuonyesha uchaguzi na namna ulivyokwenda. Lakini kingine, funzo kutoka Kenya tumeona kwamba walisema watu waliojiandikisha kushiriki uchaguzi walikuwa watu takriban milioni 22, lakini waliopiga kura walikuwa kama milioni 15, kwa sababu ilikuwa kura milioni 7 kwa milioni 8 hivi. Lakini wanasema kwa takwimu zao wale ambao wengi wao hawajaja kupiga kura ni vijana, na tumeona vijana wakiwa mstari wa mbele kwenye chaguzi, wakicheza, wakishare kwenye Twitter na nini. Kwa hiyo ninatamani tuone uchaguzi ambao tutatumia mbinu zote kuwahamasisha vijana, kuwavutia vijana ili waweze kushiriki uchaguzi. Usitokee uchaguzi ambao vijana watakaa pembeni na kuona kwamba labda sio sehemu yetu au kwa ajili ya experiences za miaka mbalimbali wakawa wamekata tamaa na uchaguzi. Lakini lingine ni wanawake. Wanawake wawe washiriki wa mstari wa mbele kwenye ngazi zote, wasisubiri viti maalum, wagombee urais, wagombee ubunge, wagombee udiwani. Natamani kuona uchaguzi ambao utakuwa na wanawake wengi waliojitokeza na wengi watakaoshinda kuwa sehemu ya demokrasia yetu ya vyama vingi.
Sawa, kumekuwa pia na swala la kwa hasa kwa siku za hivi karibuni, swala la kudai katiba mpya. Viongozi wengi, wanasiasa wengi wamekuwa na uhitaji mkubwa sana wa katiba mpya. Hitaji la katiba mpya pengine labda linawezaje kuongeza demokrasia yetu hapa nchini na kama walivyofanya hapo Kenya?
Kwanza mimi naona katiba mpya kama ramani ya mgawanyo wa madaraka, mgawanyo wa rasilimali, mgawanyo wa vyeo, nguvu mbalimbali ambazo zinaifanya nchi iwepo. Na uwepo wake huu uwe ni unatokana na matakwa ya wananchi. Kwa hiyo utakapojibu yale matakwa ya wananchi kwenye katiba yako, utawapa fursa ya wao kushiriki kwa ukamilifu kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo, za mifumo ya demokrasia kwenye nchi yao. Kwa hiyo ninaona wananchi wakiridhika na hiyo mgawanyo wa nguvu, nguvu za kiutawala, nguvu za kiuchumi, nguvu za kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya kitaifa, watakuwa washiriki kwenye mchakato mzima. Mimi kwangu hilo ndio naona ndio muhimu sana kwenye swala la katiba mpya. Lakini pia muono wa kwamba katiba mpya ni swala la wanasiasa unashusha ile hadhi ya katiba kwamba katiba inatakiwa iwe ni ya wananchi. Kwa hiyo naamini wananchi, watu kwenye nyanja mbalimbali wote watashiriki kwenye kuhitaji hiyo katiba mpya na kwenye kusemea ni kitu gani wanachotaka kuona kwenye hiyo katiba mpya. Na mimi naona sisi tulifika sehemu nzuri kwa sababu tume yetu ya Jaji Warioba ilipita kwa wananchi, ikapata maoni ya wananchi. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshapata maoni ya wananchi. Kilichobakia ni jinsi ya kutoka kwenye ule mkwamo tuliopata 2014, tuone tunafanyaje kwenda kuipata katiba mpya. Na sisi kama ACT Wazalendo tumependekeza kwamba kuwepo kwanza na maboresho ya sheria yenyewe, kwa sababu ili uanze kufanyia mchakato ile katiba mpya inatakiwa iwepo sheria ya mabadiliko ya katiba, sheria ya kura ya maoni. Halafu kwa vile tulikuwa kwenye mkwamo, tutengeneze mkutano wa kitaifa ambao utajadili yale maswala ambayo yalitukwamisha, tupate mwafaka wa kitaifa kwamba katika yale maswala ambayo yalitukwamisha tunatokaje, tunakubaliana tuende vipi. Na tukishapata hiyo ufumbuzi wa swala hilo, tukubaliane sasa zile tarehe ambazo zinahitajika kwenye huo mchakato wa katiba mpya. Na baada ya hapo, kwa vile tulishapata maoni ya wananchi, tupate nafasi ya kupata wataalamu wabobezi ambao labda wataboresha kwa maoni machache ambayo yataenda kuongezeka, kwa sababu kumbuka hii ni miaka karibia 10 iliyopita. Watafanya maboresho kwenye katiba hiyo ambayo tunayo, yenye hiyo tume ya Jaji maoni ya katiba. Halafu tukubaliane sasa kwamba tumepata hiyo draft yetu na tutaifanyaje, kama tutaipigia kura au tutairudisha kwenye bunge tena, lakini tuwe na mwafaka wa kitaifa kwamba baada ya kupata maoni haya, baada ya kupata wale maexpert ambao wanaweza kutuboreshea yale maoni, hatimaye tuipigie kura maoni yetu. Kwa hiyo muhimu ni kukubaliana huo mchakato kama taifa, na wote tuwe na muono chanya kwamba inawezekana kujadili, kuyazungumzia changamoto yetu na hatimaye kufika kwenye kuipata hiyo katiba mpya.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani Radio, unajifunza mengi sana kupitia makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara, Madam Dorothy Semu. Anazungumza kwa kina sana kuhusiana na hali ya demokrasia nchini pamoja na vitu gani pengine vifanyike ili tuweze kukuza demokrasia yetu. Nilikwambia pia unaweza kushiriki mjadala huu na mada hii kupitia namba yetu ya 0736 0607 06 0736 0607 06. Toa maoni yako, lakini pia unaruhusiwa kupiga simu kwa wakati wowote wakati mjadala huu ukiendelea. Madam, tumezungumzia, tumegusa katika idara nyingi sana, lakini tuangazie sasa idara ya elimu. Elimu tumeona kwa tangu awamu ya 5 iweze kuingia, lakini pia tunaangazia tangu 2015 kampeni, wakati wa kampeni ya uchaguzi tunaona sera nyingi ilikuwa ni kwamba uwepo wa elimu bure, na hadi sasa kutoka 2015 hadi sasa 2022 wanafunzi wanaweza kupata elimu bure. Utoaji wa elimu bure na elimu kwa ujumla, je, ni kwa namna gani pengine tutarajie katika kuweza kukuza demokrasia yetu kupitia elimu ya sasa hivi ambayo unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine haimlimiti mtu kuweza kuingia au kumzuia kuweza kuingia kufika level fulani ya elimu?
Ndio. Elimu ni nyenzo muhimu sana ya kumfanya mwananchi ajitambue, aweze kumudu mazingira yake na hatimaye aweze kufanya maamuzi mbalimbali na kuboresha mazingira yake ya kila siku. Kwa hiyo naamini ndani ya elimu hii tunayoitoa kwa watu wetu, elimu bila malipo, mimi napenda kuita elimu bila malipo, maana kusema bure ina maana haina gharama. Ina gharama, lakini nyuma yake kuna mtu alizibeba zile gharama. Kwa hiyo elimu bila malipo, na ndani yake naamini tutakuwa na elimu ya uraia, elimu ambayo itawawezesha watu wetu kufahamu masuala mbalimbali ya kidemokrasia. Na hii itatusaidia pia kuwaamsha wananchi wawe washiriki kwa ukamilifu zaidi kwenye masuala mbalimbali ya demokrasia. Na naamini kwa kufanya hivi pia inakuwa ni itasaidia pia kazi yetu sisi kama vyama vya siasa, na pia itatupa fursa sisi pia kama vyama vya siasa, wakati tunaendelea kutafuta wafuasi, tunaendelea kuwafundisha wanachama wetu jinsi ya kuwa wananchi bora wenye elimu sahihi ya uraia. Kwa hiyo kwa kufanya hivi wananchi watakuwa na uelewa mpana kuhusu demokrasia, wananchi watatumia demokrasia kama nyenzo ya kujiletea maendeleo, kama nyenzo ya kuhoji maendeleo yao, kama nyenzo ya kuisimamia serikali na kama nyenzo ya kushiriki kwenye shughuli zetu za kila siku, kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinafanyika kwa ufanisi na zinafanyika pia kwa ubora zaidi.
Sawa. Tuhitimishe tukiwa tunaelekea tamati, mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani Radio. Wewe kama makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, pengine unafikiri ni nini ambacho sasa jamii ikifanye na serikali ikifanye? Hapa namaanisha wito wako kwa jamii na lakini pia wito wako kwa serikali. Tuanzie hapa, wito wako kwa jamii ifanye nini ili demokrasia yetu ikue?
Wito wangu kwa jamii yetu ya Tanzania kwamba sisi wote ni lazima tuwe washiriki chanya kwenye kuijenga, kuikuza na kuilinda demokrasia. Demokrasia ni yetu sote na ni kwa manufaa yetu sisi sote. Upande wa serikali tumekuwa tuna maoni mengi, tumetoa maoni yetu kwa maandishi kutaka mabadiliko kadhaa kwenye masuala ya sheria, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi, sheria ya polisi, kutaka kuboresha ili kuhakikisha demokrasia yetu inaendelea kwa mapana zaidi, na hatimaye tumehitaji tume huru na hatimaye tumehitaji tupate katiba mpya. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikawekeza kwenye demokrasia, kwa sababu jinsi demokrasia inavyozidi kuongezeka ndivyo nchi inavyoendelea kupata maendeleo na jinsi wananchi wanaweza kushiriki kwa urahisi zaidi kwenye ujenzi wa taifa lao na shughuli zao za kila siku.
Wanasema kuna lile jicho la tatu.
Ndiyo.
Watu wazima wana jicho la tatu. Lile jicho la tatu ndio nalitaka sasa. Jicho gani ambalo unaliona kwako kuelekea uchaguzi 2025?
Kwa vile tumeshaanza mazungumzo na kwa kweli nina muono ambao kwamba serikali imekuwa imekaribisha na imekaribisha kwa usikivu, imekaribisha maoni na imeunda hata kikosi kazi ambacho kinafanyia kazi maoni kuyaratibu na hatimaye itatupa mrejesho. Naona ni dalili za kufunguka kwa siasa zetu, ni dalili za kufunguka kwa demokrasia. Naamini tutatumia kipindi hiki mpaka 2025 kujenga misingi zaidi, kuboresha, kusimenti yale ambayo tumeyafanyia kwa kutumia sheria, kanuni mbalimbali na kuhakikisha tunapata taasisi ambazo zitaendelea kushiriki kwenye ujenzi wa demokrasia. Naamini 2025 itakuwa ni uchaguzi mzuri, uchaguzi bora, uchaguzi shirikishi.
Vijana wanasema kwamba huenda tukaupiga mwingi.
Yes, lazima tutaupiga mwingi.
Shukrani sana Madam Dorothy. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani Radio ameweza kujifunza vingi sana kupitia mada yetu ya hali ya demokrasia katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya demokrasia ulimwenguni. Bila shaka mtazamaji tumeweza kuzungumza vingi sana hapa. Tulikwenda kuzungumzia hali ya demokrasia, Jinsi ilivyo, tumekwenda kuzungumzia pengine ni vitu gani ambavyo vinashusha demokrasia yetu nchini na tufanye jitihada gani ili tuweze kukuza demokrasia nchini. Madam Dorothy pia amegusia uwepo wa vijana katika siasa kwamba endapo tukiweza kuwaelimisha na kuweza kuwafunza vizuri, basi kwa namna moja ama nyingine watakwenda kuweza kuinua siasa yetu na kuweza kuendeleza demokrasia. Lakini pia tumegusia swala la uwajibikaji wa waandishi wa habari kwa maana ya uwepo wa vyombo vya habari katika demokrasia, kwamba endapo vikitumika vizuri, basi pia vinaweza vikachochea kwa kiasi kikubwa kuweza kukuza demokrasia. Lakini ukiachana nayo, pia tumeweza kuzungumzia, ameweza kutoa wito kwa jamii kwamba jamii inatakiwa iweze kushiriki vyema katika siasa ili tuweze kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inaendelea vizuri. Madam Dorothy amehitimisha kwa kusema kwamba tunatarajia mambo mazuri na pengine huenda tukaupiga mwingi kuelekea uchaguzi wa 2025. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Justin COSSAN ndani ya Kurunzi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, lakini pia kupitia 106.5 Mlimani Radio. Asante na nikutakie usiku mwema.
Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.